Maombolezo 5:17. Kwa sababu hiyo mioyo yetu imezimia, kwa ajili ya hayo macho yetu hayaoni vema. Umeona? Anasema kwa sababu hiyo mioyo yetu imezimia. Anasema moyo ulipozimia macho hayaoni vizuri. Moyo umezimia, macho yake hayaoni vizuri. Haya sio macho haya. Kumbe moyo ukizimia mtu anakuwa haoni vizuri. Nielezee vizuri. Mtu akizimia moyo ni sawa na mtu aliyeogopa pia. Ukiogopa kisiki kinakuwa ni mtu amechuchumaa. Yaani ukiona kisiki usiku ni mtu kabisa, na kwa kisiki kimeangazwa na mwezi wa usiku kinaonekana ni mtu, na kwa sababu wewe akili inaona ni mtu, kisiki kile kinahama, kinakuwa kama kimesogea kidogo, ila akijasogea kimesogea kwenye moyo wako. Please nielewe. Please, naomba mnielewe. Naomba mnielewe. Nitaanza na experiment ambayo niliona sehemu, nitakuelezea tu. Niliona siku moja mtu anasema hivi, anakuwa anafundisha nguvu ya moyo. Nguvu ya moyo. Akasema hivi, sio kama unanisikiliza. Ameweka video, ni video ya, ni kama unaweza kuviringisha mpira hivi. Bahati nzuri Mungu atatupa screen siku moja, nitakuwekea hapa kwenye screen utaona. Ameweka yani kitu cha duara, ila kina vidoti vidogo vidogo vyote vinazunguka upande mmoja. Umenielewa? Ila ni vingi, ila vyote viko kwenye mstari, mistari mingi tu vya duara. Vinatengeneza duara moja kama mpira, ila vinazunguka kuelekea hivi vyote. Akasema hivi, ufocus kwenye hivi vidude ukiwa na mind ya kwamba vinazunguka kinyume. Najaribu tena. Hivi vyote tuseme tu ni kama saa vinaenda clockwise. Sawa, yani vinaenda hivi. Anasema sasa wewe uviangalie ukiwa umetulia, alafu uambie ubongo wako haviendi hivi, vinaenda hivi, vitaanza kwenda hivi. Mimi nikajaribu, nikatulia hivi, akili ikawa inakataa, bwana mbona vinaenda hivi? Nikamfuata anayefundisha kwamba wewe uambie tu ubongo wako kwamba hapana, haviendi hivi, vinaenda hivi. Vilianza vya juu mpaka vyote vikaungana vikarudi hivi. Ukumbuke sio kwamba kuna mtu anayevigeuza, ni video imerekodiwa tayari. Yaani unaweza kuisave kwenye simu yako, alafu ukafanyia mazoezi kwenye simu yako. Anasema tu akili yako, sio kwamba vimegeuka. Akili yako ndo imegeuka ikasajili tofauti, kwa hiyo inaona sawa sawa na unavyotaka wewe. Yaani ufahamu na moyo umevidanganya kwamba sio hivi, ni hivi. Kwa hiyo sasa aonavyo mtu nafsini mwake sivyo ndivyo ilivyo, ndivyo alivyo. Sivyo ndivyo ilivyo, haiko hivyo, ila wewe unaishia kuwa hivyo. Kwamba kama ni umaskini, ila wewe unauona utajiri vile ulivyo, hata kama watu ni maskini, utaishia vile ulivyoona, kwa sababu umeuona utajiri. Utaishia kwenye utajiri kwa sababu aonavyo mtu nafsini mwake huishia hivyo. Ndio maana sasa wenzetu kule mashariki kule wenyewe wamemwacha Mungu, wamefocus na hicho kitu tu kwenye yoga na meditation zao. Anaamua anasema hivi, natulia hivi ili ni uponye moyo. Anauponya moyo bila operation, kwa kufocus kwenye uzima ndani ya moyo wake. Hutamfanyia kitu kingine. Ana meditate uzima tu, uzima tu, uzima tu, ni uzima tu.
Yaani anasajili kwamba hiki kidole kinachouma hakiumi, mpaka anahakikisha tu kwamba hakiumi kweli. Nisikilize, nilikwambia kuhusu placebo effect, mnakumbuka eh? Nikaambia hivi, placebo effect ni kudanganya ubongo kwamba umetibiwa, kumbe hujatibiwa. Hicho kitu unapochokuwa unakifanya, ukifanya tu kwenye ubongo, unauambia moyo sajili kwamba nimepokea sindano leo ya dozi na kesho namalizia. Ina maana kile kitu kinaposajiliwa mle ndani kinaenda moja kwa moja tu kuambia eneo lililokuwa linauma kwamba umepokea dozi ya kwanza, kesho unamalizia, unakuwa mzima, na unakuwa mzima kweli. Kuna research ilifanyika kuhusu wacheza mpira, timu nzima. Huyu ni research alikuwa anasema hivi, nataka niwaoneshe jinsi ambavyo taarifa mbaya huharibu watu. Timu hii inacheza kesho. Akaingia kwenye ile timu, ndio daktari wa timu akawaambia, kuna ugonjwa umeingia na ni ugonjwa wa kikohozi kikali sana, na kesho na vitu tucheze mpira, lakini wawili wenu wameishaumwa tayari, na tunavyoangalia ugonjwa huu unaenea kwa haraka sana. Sijajua tutafanyaje, sina namna bado, lakini kikohozi ni kikali mno, na inavyoonekana kesho huenda tusicheze. Kumbuka yeye ndo anayemtegemea kwenye afya, ka address hivyo baada ya mazoezi. Asubuhi timu nusu walikuwa hawezi kuamka, wanaumwa na wanaumwa alichosema, wanakohoa, yani mtu kabisa anakohoa, hawezi kucheza, hawezi kucheza kwa sababu ya nini? Sio kwa sababu ugonjwa upo. Taarifa aliyopewa imetoka kwa mtu anayeaminika kwenye moyo wake. Kwa hiyo moyo umesend message kwenye mwili mzima kwamba uwe yani kesho ni hatari. Anaumwa kweli. Amen. Natumia triki ya kawaida eh? Sawa. Kipi kinakufanya ukimwona mtu anakunywa maji unasikia kiu? Unajua kiu inakuwa haipo. Yaani mtu ananyanyuka kwenda washroom, wewe kibofu kinajaa. Amen. Kama ile ni elimu ngumu, tutumie hii tu ya kawaida ya mtu kupiga miayo na wewe ukaachama. Yaani unasema na wewe hapo tayari. Alafu ndio unasema hivi, umenienezea usingizi. Ubongo umeona, macho yakaona, yakawaambia hey, sikiliza, hata wewe umechoka. Na ndio maana ukisikia tu anasema hivi, usimwamshe aliyelala. Kipi kinamfanya yeye aliyemwamsha huyo alale? Ni kwa sababu unapoenda kumwamsha unaona alichokuwa anafanya kina register ndani yako na kinapenda, yani moyo unapenda alivyokuwa ameenjoy sana ule usingizi. Baada ya muda usipofanya kitu unalala. Miayo inahamia kwa huyu mpaka tu kujisikia tu kwenda nje eh? Niende tu washroom. Ndio maana tu ukikaa na anayetoka nje, angalia baada ya muda tu, na unaenda sio kwa sababu una tabia mbovu. Hali unaisikia kabisa, na ile hali unayoisikia sio original. Ni amini, sio original. Hiyo ni feki, ni feki kiasi kwamba unaweza kuiambia ile hali hakijajaa na kikasahau. Yaani ukajisikia yani ikipita nusu saa na haribu mambo tu, ukashangaa tu risala la kwanza limepita, la pili, la tatu, na ukapitiliza kusahau. Nilikuwa nimebanwa kabisa, nilikuwa nimebanwa kabisa. Na ndio maana amen. Waulize wale wahubiri, anapotaka kwenda kuhubiri ndio mara ya kwanza kwenye stage anayoiogopa, anaweza kwenda washroom kila baada ya dakika 5, hajanywa maji, ni woga tu. Yani kinachomsumbua ni moyo tu hapo. Moyo unajaribu kumpa vitu mbalimbali tu, mikono inatoka jasho, lakini pia kibofu kimeja. Umekunywa nini? Hakipo. Ni moyo tu unajaribu yani kujitetea tu kwamba yani hii issue unayoiendea ni ngumu, bora utoe sababu kwamba nimekunywa maji mengi, mtu mwingine aendelee.
Amen. Amen. Ndo jasho linalokutoka ukiwa umeogopa. Ndo hofu zinazokupata usiku. Baadhi ya hofu za usiku sio hofu, ni fikra za moyo. Moyo unaweza kutengeneza hali wenyewe, yani ukajitengenezea hali. Moyo unaweza kutengeneza ugonjwa na moyo unaweza kutengeneza uponyaji. Moyo unaweza kujitibu na moyo unaweza kujiuguza wenyewe, yani ukaumwa kabisa, yani ukaumwa, ila mtu akaja toka akwambia hivi, hiki unachoumwa kinatoka kwa andiko moja tu, acha nikusomee. Akakusomea, mkaimba, mkacheka, mkaomba, ukamwaga, akaruhusiwa siku hiyo hiyo. Amen. Kama inavyofanya kazi kwenye afya, inafanya kazi pia kwenye uchumi vile vile. Mtu ataishia vile anavyowaza. Mtu ataishia kwenye fikra za moyo wake. Mtu ataishi sawasawa na vile ambavyo moyo ameweka. Moyo wako ukiweka sawa, unakuwa sawa. Ndio maana tulisema kwenye placebo effect, wanautriki ubongo ili uambie moyo uzima umekuwa applied kwenye mwili huu. Kwa hiyo huyo mtu ndani ya muda mchache atakuwa mzima, na kweli anakuwa mzima. Na ina kinyume chake inaitwa nocebo. Nocebo maana yake ni kwamba unaudanganya ubongo kwa taarifa mbaya, yaani kwamba mtu huyu ana hali mbaya na anakuwa na hali mbaya. Na ndio maana sasa kwenye udaktari wamefundishwa hali mbaya ya mgonjwa usiongee akiwepo. Niko sahihi? Nakumbuka iliwahi kumtokea mzee wangu, alikuwa anaumwa na hali ngumu sana. Unajua kule kijijini wanaamini tu kwamba watu hawajasoma. Sasa wamo mle ndani na wanaongea Kiingereza na anakijua. Walipotoka tu anamwambia mama yangu, wametoka hapa ila wamesema hivi na hivi, hali yangu iko hivi na hivi. Na mpaka hapo tu akaanza kuumwa zaidi, kwa sababu wameelezea hali ya halisi kwamba moyo wake upande mmoja umeshafeli. Ile wanapoongea tu wenyewe wamejiachia mle chumbani wakiwa wanajua kabisa kwamba hawezi kuwa anajua, kumbe anajua wanachoongea. Ina maana hata kama angekuwa asogee miezi kadhaa itashindikana, kwa sababu hali uliyompa imekuwa ngumu sana kuibeba ndani yake. Hata kipande cha uzima kilichokuwepo kinakuja kukandamizwa na taarifa dhaifu. Na ndio maana sasa Injili inaitwa habari njema, na mimi nakupa habari njema. Hebu sema habari njema. Habari njema ni ipi? Ni kwamba pamoja na hali ulionayo utafanikiwa tu. Habari njema ni kwamba pamoja na magumu yaliyopo, lakini njia ipo. Mungu anaitwa njia, anaitwa kweli, anaitwa uzima. Mungu anaitwa mafanikio. Mungu anaitwa sauti ya uzima, sauti ya mafanikio. Pokea habari njema jioni ya leo. Roho wa Bwana yu juu yangu ili niwatangazie wafungwa habari za kufunguliwa kwao, na vipofu wapate kuona tena, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika ambao ni mwaka 2026, na kutangaza mwezi wa surprise kwamba ni 2026 mwezi wa 8, na kukutangazia pia yeye aliye kwenye chumba kimoja atapata nyumba pia, na anayetembea kwa miguu atapanda usafiri wake, na asiye na pa kukaa atakuwa na mahali tofauti tofauti pa kuishi ambapo ni pake pia, na asiyeuza atapata wateja, na aliyezidiwa na madeni atakuwa na wengi anaowadai yeye mwenyewe. Pokea habari njema zitokazo kwa Bwana ya kuwa ulisubiri uchumbiwe, uko sahihi kwa watu ambao hawakukusema vizuri, lakini kwa wale waliosema vizuri na wenyewe walikuwa sahihi kwamba Bwana amekuandalia mtu aliye sahihi kwa ajili yako. Pokea habari njema katika jina la Yesu ya kuwa neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu imefunuliwa, nayo yatufundisha kusema hapana. Neema hii inakuja kwenye familia yenu ili waokoe wale ambao walisema usiende kanisa lile, na wao watakufuata nyumbani mwa Bwana. Pokea habari njema usiye na chakula. Pokea habari na njema usiye na ada ya shule. Pokea habari njema yeye unayeonewa, mwenye madeni na mwenye kesi. Ipo habari njema kwa ajili yako. Bwana ndiye mchungaji wangu, mimi sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi unilaza, kando ya maji ya utulivu ananiongoza Bwana. Huiuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia ya haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada uonekanao tele Wakati wa mateso. Kwa hiyo habari njema ni kwamba sitaogopa, ijapobadilika nchi, ijapopesuka milima, ijapopanda bei ya vitu, sitaogopa. Hata tofali ikifika 3,000 bado nitajenga nyumba ya Bwana. Ratakapashapa. Unasema habari hizo, hata wakiumwa wote, Biblia inasema hata elfu waanguke ubavuni wangu mwa kuume, wengine mkono wangu wa kulia, wengine kushoto, wengine mbele, wengine mabaya hayawezi kunikaribia mimi, ila Bwana amenipa habari ya kuwa kwa miguu yangu nitawakanyaga simba na nyoka. Hebu kanyaga simba na nyoka, mwana simba na joka, nitawaseta kwa miguu yangu. Na Bwana anasema kwa kuwa umenipenda nitakuokoa, na muda wa siku nyingi nitakuonesha wokovu wangu, asema Bwana. Haleluya! Pokea habari njema ya afya. Yeye anayeumwa uzima unakuja kupitia taarifa tu, yaani ni taarifa inaleta uzima ndani yako ya kuwa yeye aliyekuwa tasa yeye atazaa saba, yeye aliyekuwa olewi yeye anaolewa kirahisi, yeye aliyekuwa safiri ataanza kusafiri, aliyekuwa anaumwa machozi na amekata tamaa, pokea habari njema ya kuwa Bwana Mungu wako anasema hutalia tena, hutateswa tena, hutateseka tena, lakini yeye Bwana atakupamba kwa rangi nzuri, atakupamba kwa yakuti samawi. Ewe uliyeteswa, ewe ulionewa na ibilisi na shetani, tazama nitatia kilemba kwenye kichwa chako, nitakuita Hefsiba na nchi yako itaitwa Beula. Utaitwa tena aliyeachwa, wala nchi yako itaitwa tena ukiwa. Ninaagiza na mimi ninaleta habari njema kwako. Anasema neno linenwalo wakati wa kufaa ni kama machungwa kwenye vyano vya fedha. Nami ninasema katika jina la Yesu, habari njema itokayo kwa Bwana imwagike kwenye maisha yako, kwenye familia yako. Ndoa njema inakuja, safari inakuja, chumba kinakuja, nyumba kubwa inakuja, mashamba hayo yanakuja, viwanja hivyo vinakuja, usafiri nao unakuja, kibali kinakuja. Na kwa Pastor Gideon ninasema maelfu maelfu kwa maelfu wanakimbia kuja nyumbani mwa Bwana. Na kwa wanakwaya nasema maelfu kwa maelfu wanaimba kwaya, na kwa wanaasafu maelfu kwa maelfu wanaingia kwenye timu ya wanaasafu, maelfu kwa maelfu wapiga vyombo, maelfu kwa maelfu watumishi wa Bwana. Hebu nena kwa lugha, umwambie Bwana rimondo na mashikapa yaratakapa shapatukurutapa yamandunu na mashima iriya masakatapa iriya mashikapa. Uambie ubongo wako na moyo wako pia ya kuwa mimi nalindwa na Bwana, nasaidiwa na Bwana, natunzwa na Bwana, nahifadhiwa na Bwana, napiganiwa na Bwana, nashindiwa na Bwana, ninalindwa na Bwana, nafanya kazi kwa Bwana, ninalipwa na Bwana, najengewa na Bwana, navikwa na Bwana, nasafiri ni Bwana analipa, naendesha ni Bwana analipa. Eri ya mando na makapa, eri ya mashikatapa. Napokea habari njema zitokazo nchi ya mbali. Limondolo na makapa, eri ya mashikapa. Bwana atatuingiza katika nchi ile, nasi tutaimiliki, nayo itakuwa yetu. Limo shikapa. Ikiwa Bwana anatufurahia atatuingiza katika hiyo nchi. Limondo na makapa, nayo ni nchi yenye kujaa maziwa na asali. Limondo na makapa. Tusiwaogope wenyeji wa nchi ile, maana watakuwa chakula chetu. Limondo na makapa, maana uvuli uliokuwa juu yao umeondolewa. Limondo na makapa. Simameni mkamwone Bwana atakavyookoa. Maana wale mliowaona wa Misri mliowaona, hamtawaona tena milele. Bwana atakupigania nawe utanyamaza kimya. Shandono na makapa, eriabashapatapa, eriamando na makapa, eriamashando na manama, eriamando na makapa. Bwana ni jabali langu, Bwana ni mwamba wangu, Bwana amekuwa wokovu wangu. Watenda mabaya waliponikaribia, wanile nyama yangu, watesi wangu na adui zangu walijikwaa wakaanguka. Jeshi lijapojipanga kupigana nami, moyo wangu hautaogopa. Vita ijaponitokea, hata hapo nitatumaini. Maana neno moja nimelitaka, nalo ndilo nitakalolifuata, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, ni utafakari uzuri wa Bwana hekaluni mwake, ni utazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake. Mradi Bwana atanisitiri bandani mwake siku ya mabaya.
Bwana ataniinua kichwa changu juu ya adui zangu. Limondo na makapa, nitaimba, naam nitamhimidi Bwana. Rimondo na mashikapa elia makapa, mradi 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 atanisitiri bandani mwake siku ya mabaya. Limondo na makapa, unasii Mungu na unakiri neno la Bwana ili moyo wako uzitunze hizo sheria na kanuni za kimungu za kushinda na za kufanikiwa. Elia barabasha baba, elia mandoru na makapa, elia mashandoru na marababa. Kwa hiyo sitaogopa, kwa hiyo sitaogopa. Usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, naam nitakusaidia, naam nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Tazama, wote walio na hasira juu yako watatahayarika, watu washindanao nao watakuwa si kitu. Utawatafuta waliofanya vita na wewe utawaona. Shando na makaramatapa eliyabashikapa eliyamando na makapa imo shando na makapa. Tazama, wote waliokuonea watashiba kwa nyama zao wenyewe na watalewa kwa damu zao wenyewe. Limondo na makapa. Ila wewe nimekufanya kuwa chombo kipya chenye meno cha kupulia, utaifikisha milima na kuichimba chimba. Limondo na makapa, na upepo wa kisulisuli utaipeperusha. Limondo na makapa. Vijana watazimia, wazee watazimia, wanawake wataishiwa nguvu, lakini wale wamngojao Bwana watapata nguvu mpya, watapaa juu kama tai. Limondolo na makapa, na paa juu, na paa juu ya matatizo, na paa juu ya tabu, na paa juu ya wasiwasi. Limondo na makapa, na paa juu ya vifungo, na paa juu ya aliyenitesa. Limondo na makapa, shando na makapa. Moyo wangu ni moyo wa simba, ni moyo wa tai. Limo shakatapa eriamando na makapa erabo shatana manda eriamanda na makapa eriabo shapatama limondo na makapa. Ukikiri inatokea, ukikiri ndo inakuwa. Kwa moyo wa mtu huamini na kwa kinywa husema. Kwa moyo ninaamini na kwa kinywa ninasema. Kwa moyo ninaamini na kwa kinywa ninasema ya kuwa sitakuwa maskini, sitaombaomba, sitakopakopa. Shandolo na manamakapa eliabashakatapa, kwamba itakuwa ni maelfu ya watu nyumbani mwa Bwana. Lindulu na makapa, ya kuwa Mungu ametujengea nyumba, nayo ameijaza maelfu ya watu. Hatutatembea wenyewe hata siku moja. Sitakwenda gizani, jua halitanipiga mchana, wala mwezi wakati wa usiku. Bwana atanilinda na mabaya yote. Bwana atanilinda siku zote. Bwana atanilinda niingiapo na nitokapo. Bwana atanilinda sio leo tu, siku zote na hata milele. Mimi ninaamini ya kuwa kila silaha itakayofanyika juu yangu haitafanyikiwa, wala ulimi utakaoinuka juu yangu katika hukumu na uhukumu kuwa mkosa. Ninaamini ya kuwa jeshi lijapojipanga kupigana nami, moyo wangu hautaogopa. Vita ijaponitokea, na hapo nitatumaini. Ninaamini ya kuwa nina akili kuliko wakufunzi wangu wote, maana shuhuda za Bwana ndizo nizifikirizo. Ninaamini nina akili kuliko wazee, maana nashika mausia ya Bwana. Ninaamini ya kuwa wanangu watafundishwa na Bwana na akili watoto wangu itakuwa nyingi. Ninaamini ya kuwa akusamee maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote, aukomboa uhai wako na kaburi, akushibisha uzee mwema. Limondolo na mashipatapa. Ninaamini ya kuwa amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Atakuwa kama fukara nyikani. Amebarikiwa mtu yule amtegemeaye Bwana. Lindulu na makapa. Atakuwa kama mti uliopandwa kando ya vijito vya maji, uenezao mizizi yake kwa wakati wake, na kuzaa matunda kwa majira yake, na jani lake halinyauki, na kila litendalo litafanikiwa. Limo shandolo na makapa eratamoshima limondura makapa. Ninaamini ya kuwa yeye aketie mbinguni anacheka, Bwana anawafanyia dhihaka, ndipo atakasema nao kwa hasira yake. Eliabashandolo na maramama. Hebu kiri juu ya ndoa yako, Kiri juu ya mahusiano yako, uko single ndio. Kiri kwa habari ya ndoa yako, unasema kabisa, mume wangu atakuwa mwaminifu mbele za Bwana, limo shanda makapa, na nitaolewa katika jina la Yesu, ndoa halali kabisa, shatokurutapa, na uzao wangu utakuwa furaha kwa Bwana, limo ndo na makapa, wanangu watakuwa limo ndo na makapa, ni nguzo nyumbani mwa Bwana, na mabinti zangu watakuwa limo shikapa, ni mapambo ya hekalu la Bwana. Erabo shando na manama eliamando na makapa, sitachekwa, sitaaibika, sitaachwa, sitaonewa, sitafilisika, sitaaibika, sitatangatanga, sitaondolewa, sitaasi, sitaibiwa, sita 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 raba shikapa na kataa limondo na makapa haitanitokea libo shando na manama limo rando na makapa, bali badala yake nitainuka. Nimefanikiwa, nimepatikana kwenye mema, nimeteuliwa, nimechaguliwa, nimependwa, nimekubalika, nimesamehewa, nimefanikiwa, nimepiga hatua, nimeshinda. Uambie moyo wako mambo mema, mambo mazuri, ili moyo na wenyewe uamini ya kuwa ni kweli ya kuwa umechaguliwa kweli, umepata kazi kweli, umeuza kweli, umepata biashara, umepata mtaji, umejenga nyumba. Ukisema moyo unasajili ulichokisema, nimefanikiwa. Aliye dhaifu na aseme mimi ni hodari, mimi ni hodari, mimi siogopi, siogopi, mimi siogopi. Nitakushika mkono na nitasema usiogope. Sitaogopa, mwanadamu atanitenda nini? Sitaogopa. Unasema wewe mwenyewe ya kuwa kazi ninayoitafuta nimeipata, na kiwanja ninachokitafuta nimekipata. Mimi ni mchungaji wa kanisa lenye maelfu ya watu na mamia na maelfu ya matawi rindu na makapa duniani, shandu na makapa eratakapa. Ni mchungaji kiongozi wa kanisa lenye waimbaji wazuri na wapiga vyombo wazuri na maelfu wanaomwabudu Mungu katika roho na kweli. Lando na makapa. Usiogope kusema makubwa, ni kwa kuyasema sema baadaye anatokea. Eriabashando na manama eriamando na mashama eriabashikatalamanda eriamasundo na mashama eriamando na makapa eriabarabashabarabama eriamando na makapa eriabarabashabarabaraba eriamando na mashimaraba eriamando na makapa. Mungu anakusikiliza unavyojitabiria mambo mazuri. Jisemee tu vitu tuzuri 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 twa safari, kagari kazuri kazuri, kajumba kazuri kazuri, huduma nzuri nzuri. Jisemee kitu kizuri, jiongelee kitu kizuri. Kuna kitu kizuri unakipenda, lindulu na mapa, kiseme hicho. Ndugu zangu, mambo yaliyo ya kweli, mambo yaliyo mema, mambo ya star, mambo yenye kupendeza, ya haki, yaliyo safi, mambo ya sifa njema. Ukiwapo wema wowote, ikiwapo sifa nzuri yoyote, tafakarini hayo, semeni hayo, yakiri hayo, na Mungu amani atakuwa pamoja nanyi. Lindulirabarabashibaramanama limondulirabaramana linduliraba shitururaba. Unapiga vyombo huku unasema, mimi ndo mpiga vyombo mzuri sana, napiga vizuri sana, naimba vizuri sana, nahubiri vizuri sana. Excellence, excellence, excellence will follow me. Shandelo na makapa lindu na madaktari bingwa, fanya biashara bora, mwenye tuzo nyingi, MC mzuri, Mwabudishaji mzuri, mtunzi wa nyimbo mzuri, landururabashababa eriaboshatakapa yandururamanama. Natembea nuruni mwa Bwana imundururabashimanama limundururamakapa imoshaya ramanda lindururabarabarabarabaraba lindururabarabashibarabaraba lindururamanama lindururabarabaraba lindururamanamanamanama lindururabarabaraba lindururabarabaraba eyamashandama rabashabalaba rabashindururabaraba raboshikarababa limunduramalamindalaba eriamasoko yandalalabama induliramalama shatukurutalamandi yerabashanduramanama. Jisemee neno zuri kwenye utulivu huo. Yes. Jisemee neno zuri. Kukiwa hamna vyombo, hamna kelele, hamna chochote, jitabirie jambo zuri zuri. Yaani mtu angekupa nafasi kama alivyopewa Suleimani, unataka nini? Ungependa ujione ukiwa nani? Nataka nini kwa Bwana? What would you like our Lord to give you, to offer to you, to do for you? Yesu akaenda kwenye birika akawakuta wagonjwa, akamkuta na mgonjwa mmoja amekaa miaka mingi kuliko wengi wao. Akaongea naye, nataka kuwa mzima, akijua ya kuwa amekuwa hapo siku nyingi. Alitaka mtu huyo mwenyewe aseme, ndio nataka kuwa mzima. Mungu leo anakuuliza unataka nini? Badala ya kukaa kimya, unamwambia unachokitaka. Inawezekana ni kitu ambacho hupendi watu wakisikie kwamba unakihitaji. Inawezekana mbele za watu sio cha kuongea, ila binafsi unakihitaji, binafsi umekitafuta sana, binafsi ungependa kutendee Mungu, basi mwambie, mwambie unachotaka. Inawezekana uhitaji kitu, ila unahitaji kusaidika. Umekwama sehemu, kitabia, kihali, kibiashara, kihuduma, kijamii, kindoa, kimahusiano. Talk to your Lord. Bashi. Imo.
Njooni tusemezane, eleza mambo yako, pewe haki yako, eleza mambo yako. Mungu alisema kelele ni nyingi, anataka atusikie moja moja tu mtu anachotaka. Amen. Yesu makofi makubwa.